Kanisa lote tuseme amina yenye nguvu. Amen. Hebu piga makofi, shangilia Mwokozi wakati mtumishi wa Mungu akija.
Amen. Nataka nimjue nanizi. Inua sauti. Nijue wokovu wake zaidi zaidi za nijue pendo lake na wokovu wake. Shukuru Mungu kwa maneno machache ya kinywa chako. Mwambie kwamba nataka nikufahamu zaidi, unifundishe zaidi, unielekeze zaidi, nikujue zaidi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Bwana wa majeshi, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Tusome tena hilo andiko tulilisoma jana. Tito sura ya 2 mstari wa 13. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11.
Kuweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa akitumia namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtu, akawa ana mfano wa wanadamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jana tuliishia kwenye kipengele kinachosema Yesu ni Mungu. Na tulisoma hayo maandiko kwa wale ambao hawakuwepo jana. Tulijiuliza swali kwamba Yesu ni nani? Na tunafahamu sana na maswali mengi. Wakati mwingine anamuuliza Yesu, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Wakati mwingine haamini. Wakati mwingine anataka atumie nguvu zake kuleta wokovu pale anapomkata mtu kwa upanga. Lakini sasa mwisho Petro imefika mahali watu wanasema hata tu kule kuongea anaongea kama Yesu. Kule kutembea anatembea kama Yesu. Watu wakikuona wanamuona Yesu. Watu wakikusikia wanamsikia Yesu. Kumjua sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa jana tuliona kwamba Yesu ni Mungu. Na yeye kwa sababu ni Mungu, akiingia ndani yetu anazalisha hali ya uungu ndani yetu. Hatukusoma maandiko haya ya Tito, labda tutayaandika tu ili tuende kwenye kipengele cha leo. Tito sura ya 2 mstari wa 13 hapo tulisoma.
Lakini Zaburi ya 82 mstari wa 6, Zaburi 82 mstari wa 6 na Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Hayo yanaonyesha yule anayemwamini Kristo naye anakuwa Mungu, lakini Mungu mdogo, sio Mungu wa kuabudiwa, lakini anakuwa na mamlaka ya kimungu ndani yake. Sasa leo tutaenda kwenye kipengele kingine. Yesu ni nani? Yesu ni mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 16, kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, kama umefika. Kwa wale waliokuwepo jana, tuliona uungu unavyoleta faida kwetu, uungu wa Yesu unavyoleta faida kwetu. Leo tuone vile Yesu ambavyo ni mfalme wa wafalme. Sema Yesu ni mfalme wa wafalme. Sema tena Yesu ni mfalme wa wafalme. Wala hapatikani na mauti. Ameketi mahali penye nuru ambayo mwanadamu yeyote hawezi kupasogelea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tusiishie tu kusema Yesu ni mfalme wa wafalme, mimi inanisaidia nini? Dunia ina tawala za namna tofauti tofauti. Kuna utawala wa kifalme, utawala wa kidemokrasia, viongozi wanapatikana kwa kupigiwa kura. Na utawala wa kidemokrasia tunakuweka wewe ufanye mambo yetu tunayoyataka sisi, na kama hutaki kuyafanya yale tunayoyataka sisi, basi kesho tutakuondoa. Na tuna uwezo hata kabla haujafikia wakati wa kuondoka kwako, kwa mujibu wa katiba, tuna uwezo wa kukutoa wewe hapo madarakani, kwa sababu umeshindwa kufanya yale tuliyokuagiza kwenda kuyafanya, na tulikuweka sisi. Lakini utawala wa kifalme hauko hivyo. Utawala wa kifalme, mfalme hapigiwi kura. Mfalme anapatikana kwa kuzaliwa kutoka kwenye ukoo wa kifalme. Ndio maana Mathayo anapoandika injili yake kutaka kuwaonyesha Wayahudi kwamba walimuua Yesu, lakini walimuua mfalme wa wafalme ambaye alikuwa ni mfalme wao. Anapoanza kukiandika kitabu cha Mathayo, hamuonyeshi Yesu tu kama ni ametoka mbinguni peke yake, lakini anamuonyesha Yesu kama ni wa ukoo wa Ibrahim. Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Halafu anasema mwana wa nani? Mwana wa Ibrahim. Halafu anasema mwana wa Daudi. Halafu anaanza kuviorodhesha vizazi vyote kutoka kwa Ibrahimu mpaka anakuja kwa Daudi, na mtoka kwa Daudi mpaka anapokuja kuzaliwa Yesu. Kwa hiyo kwa Myahudi anaposoma kitabu cha Mathayo, akiamua kuamini, anamkubali kwamba huyu kumbe Yesu ni nani? Ni mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unamwona Daudi anapotawala kwenye kiti chake cha enzi, automatically Sulemani anakuja kuwa mfalme, na mtoto wa Sulemani naye anakuja kuwa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa kwenye ukoo wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu huyu tunayemwamini, kwa mujibu wa kitabu hicho tulichokisoma, Biblia inamuita yeye sasa ni mfalme, lakini si tu kwamba ni mfalme, ni mfalme anayetawala juu ya wafalme wote. Haleluya. Haleluya.
Na haishii hapo, anasema tena yeye ni Bwana. Kama kuna mabwana, basi yeye yuko juu ya mabwana wote. Dunia hii ina wafalme ambao wakati mwingine wanatishia kabisa, wakitamka ni kama vile ameongea sijui Mungu labda. Najua leo akitamka rais wa Marekani, hata kama mataifa mengine hayataki, watu watafanya tu kwa sababu ameongea rais wa Marekani. Amina, amina, amina. Alikuwepo Bushi. Bushi alikuwa akisema nitakupiga, hata kama kuna mataifa mengine yatalalamika, lakini mwisho wa siku lazima apigwe yule aliyesema nitakupiga. Na katika kipindi chake mataifa yaliyokuwa magumu kufikiwa hata na Injili yalifikiwa na Injili kwa sababu walipigwa, alafu baadaye Ukristo ukaingia kwa nguvu hapo. Kwa sababu Bushi amefanyaje? Amesema nitakupiga, utapigwa tu kwa sababu Bushi kasema. Lakini hata awe na mamlaka namna gani, awe na nguvu namna gani, kuna siku huyo mfalme atakufa tu. Tulimpenda sana Nyerere, tukapenda na slogani zake, lakini kuna siku tuliomboleza Watanzania wote na nyimbo zikaimbwa na bendera zikashushwa kwamba ametutoka baba wa taifa. Tulimpenda sana Mkapa, ukweli na uwazi, lakini hayupo. Tulimpenda sana Mzee Ruksa lakini hayupo. Tulimpenda sana Magufuli sana, lakini hayupo, ingawa kazi zake zinaongea, lakini hayupo. Amina. Lakini Yesu Kristo hafi. Haleluya, Bwana sifiwe. Ufalme wake ni wa milele. Hata hao walioko madarakani, kwa mujibu wa kitabu cha Danieli, anasema yeye ndio huwa anawaweka, na akiamua waondoke huwa anawaondoa yeye mwenyewe. Nataka nikwambie, unapomwona rais yeyote anayetawala hapa duniani amewekwa na Yesu. Yesu akiamua aondoke, anaondoka. Hata kama we mbaya, mimi nataka nikwambie tu kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema hata wabaya kwa siku ya ubaya amewaweka mwenyewe. Lakini akiamua waondoke leo Yesu, wanaondoka. Yeye haondoki, yeye hafi, mauti haimkaribii. Bwana sifiwe sana, Bwana sifiwe sana. Anasema ameketi mahali ambapo pana nuru ambayo mwanadamu yeyote hawezi kuikaribia. Musa alijaribu tu wakati ule kuufikia ule utukufu alipokaa mlimani kwa muda wa siku 40. Aliposhuka na zile amri za Mungu ameziandika kwenye vibao vya mawe. Wana wa Israeli walipokuwa wanamuona Musa anakaribia, walishindwa kumtazama. Kwa nini? Kwa sababu hapa usoni palikuwa na mng'ao wa kifalme. Amekaa na Mungu kwa muda mrefu, ameaksi, sijui hicho Kiswahili kinaeleweka, amepokea ile hali ya mwanga wa Mungu umekuja kwenye kipaji cha uso wake. Kwa hiyo anapowasogelea wana wa Israeli, anataka kuongea nao, wana wa Israeli wanapotaka kumtazama wanajikuta wanaungua. Kwa hiyo wanabidi wainamishe vichwa vyao. Sasa wanashindwa kumsikiliza Musa. Sasa watu wakasema hatutakuelewa. Sasa tufanyeje? Asema sasa ili tuweze kumuelewa, itafutwe nguo au kitambaa, wanaita utaji, afunikwe usoni Musa. Musa ndo akafunikwa kitambaa hapa usoni aweze kuongea na wana wa Israeli, ndo wakaweza kumtazama. Lakini kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekaa na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ana mwanga ambao mwanadamu hawezi kuusogelea. Yale mamlaka yakaingia ndani yake. Sasa huyu ambaye anakaa ndani yetu, haleluya, haleluya, haleluya! Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anakaa ndani yetu. Narudia, anasema Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Anakaa ndani yangu. Sema Yesu anakaa ndani yangu. Yesu anakaa ndani yangu, aliye mfalme wa